Hello, mambo vipi? Karibu Ak23 Studio Kits, sehemu ambapo unajipatia vifaa vya studio vyenye ubora kabisa kwa ajili ya mambo ya audio recording. Kama una ndoto ya kuwa na studio, basi hii ndio sehemu perfect kabisa kwa ajili ya kupata vifaa. Sio vifaa tu, pamoja na maelekezo na ushauri, mambo yote tunafanya hapa Ak23. Basi msimu huu wa Sabasaba tumekuwa na ofa ya vifaa vya studio ambapo tumekwambia tunakupa vifaa vitano. Kama unavyoona tuna condenser microphone, tuna studio headphone, tuna sound card, tuna stand pamoja na pop filter. Vifaa hivi vitano tumekuwa tukivitoa katika ofa hii ambayo ina punguzo kubwa la bei zaidi ya asilimia 25. Unajikamatia vifaa vyote, unaweza kuanza production. Kwa hiyo katika video hii leo tunaenda kuvifungua ili uweze kuona hizi bidhaa ndani zikoje. Kwa hiyo leo sasa tutafungua hapa na tutajionea. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuanze na kifaa kimoja kimoja. Okay, katika ofa hii kifaa cha kwanza kabisa ambacho unapata cha msingi kabisa ni large diaphragm condenser microphone. Watu wengi wanauliza ni model gani hii mic. Hii ni U87 large diaphragm condenser microphone. Kwa hiyo tutakwenda kuifungua hapa. Tuone nini kinakuja ndani ya box. Ndani ya box unakuta cable ya XLR mita 1.5. Unakutana na shock mount kwa ajili ya kushikilia hiyo mic pamoja na mic yenyewe. Vitu vyote viko insulated vizuri kabisa kwenye box. Kwa hiyo tutaenda kufungua haraka haraka hapa. Tunahitaji mkasi. Okay, kwa kama unavyoona hapa tuna vitu vitatu ndani ya boxi. Unakutana na hii large diaphragm U87 condenser microphone. Mic hii bwana ina quality. Nadhani katika video zijazo tutafanya test kabisa uweze kusikia the vocal, na pia nitashare kazi za watu, kazi za studio ambazo wanatumia mic hii. Pia ndani ya box unakutana na shock mount. Shock mount. Na tuifungue haraka haraka hapa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya, tunaenda kuifunga hii mic hapa. Ni rahisi sana kuiweka kwenye shock mount. Unahakikisha iko katika upande wa mbele, then unaifunga like this. Yeah, kama unavyoona unakuwa umepata mic yako pamoja na cable. Kwa hiyo hii ni set ya kwanza ambayo unapata katika ofa hii, microphone. Tuweke kifaa cha pili unachopata katika ofa hii. Kitu cha pili unachopata katika ofa hii ni audio interface, sound card njia mbili. Sound card ina quality kubwa kabisa, nadhani tutaifungua. Ni brand gani? Wengi wamekuwa wakiniuliza hii ni brand gani ya sound card. Hizi ni sound card mpya kabisa, toleo la mwaka 2023 Q24. Q24. Tunaenda kui-unbox, tunafungua mzigo mpya kabisa. Kwanza unakutana na manual, unakutana na converter ya headphone, hii ni 6.5. Unakutana na cable ya sound card pamoja na sound card yenyewe. Okay, tutaifungua hapa sound card yenyewe. Kama tunavyokuambia unapata mzigo mpya kabisa kutoka hapa Ak23. Kwa kama unaweza kaona hii ni njia mbili audio interface, imesheheni kabisa vitu ambavyo professional studio yote inahitaji. Na ukigeuza upande wa nyuma kama unavyoweza kaona unaweza kaweka monitor speakers au kama unatumia redio ukaweka redio ukafanya music production vizuri kabisa. Na ina uwezo wa phantom power kwa sababu ina host hizi condenser microphone. Ukitaka technical details, subscribe kwenye YouTube channel yetu, tutakuja tukuelezee mambo technical zaidi ya music pamoja na vifaa vyake. Ya kama tulivyokuambia hii ni Q24 audio interface ambayo ina uwezo mkubwa kabisa wa kuprocess vocal. Ina 24 bits pamoja na 192 kilohertz. Huu ni uwezo wa juu kabisa wa sound card yoyote ambayo unaweza kuipata kwa market na hususan katika bei hii. Kwa hiyo hii ni big deal kabisa. Sound card hii ina uwezo mkubwa kabisa. Kitu cha tatu unachopata katika ofa hii ni studio headphone. Hii sio headphone ya kawaida. Hii ni headphone ya studio kwa ajili ya kufanyia mixing pamoja na kufanya monitoring. Watu wengi wanaoanzisha studio wanachanganya hizi headphone. Sio kila headphone ni ya studio, lakini headphone hizi ni kwa ajili ya studio. Kwa ajili ya studio kwa maana gani? Kwa sababu unaweza ukafanya mixing pamoja na monitoring.
hata kama hauna monitor speaker. Uzuri wa headphone hizi unaweza kuzivaa kwa muda mrefu zaidi ukiwa unafanya mixing ya vocal zako bila kuchoka, bila kuumia masikio. Ya, na zina sauti nzuri kabisa kwa ajili ya production. Basi tuenda ku unbox. Na mzigo wenyewe huu hapa uko packed vizuri kabisa, kama unaweza kaona ni vifaa vipya kabisa. Kuna accessory kama hii converter 6.5, unaweza kaona 6.5 kwa ajili ya kuchomeka kwenye audio interface, na mzigo wenyewe ni huu hapo. Tutaufungua. Ya, kama unavyoona. Nadhani unaweza kaona hii studio headphone inaweza ka rotate in any direction. Flexibility ni kitu muhimu sana studio kwa sababu inatakiwa iwe imara, hata kama ikidondoka inaweza ika hold ikajikunja, na inazunguka 360 kama unaweza kaona. Any direction it can go, na ina fold. Hizi ni mechanical detail ambazo ni za msingi zaidi, pamoja na wire ambao unaweza ka extend hata umbali mrefu kama microphone iko mbali, ya unaweza kufanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo hii studio headphone unaipata katika ofa hii ya vifaa hivi vya studio. Kitu cha nne ambacho unapata katika ofa hii ni microphone stand. Hii ni stand ambayo tunasema ni stand alone, inaweza ikakaa kwenye ground vizuri kabisa. Na uzuri kwamba ni heavy duty, unaweza kaweka microphone kubwa kama hii U87 na ikakaa vizuri kabisa, comfortable. Basi tutaifungua tuone na yenyewe imekaa vipi. Okay. Sawa kabisa. Ya, basi tutaifungua hapa. Ya, sasa uzuri wa stand hii nimeweka hapa, lakini kiuhalisia unatakiwa iweke chini kabisa kwenye ground kwa sababu inaweza ika extend umbali wowote ambao inataka iende. Ya, maelezo specific ya kifaa kimoja kimoja nitaweka YouTube, lakini unaweza ukaipeleka katika umbali wowote. Inaanzia chini kabisa ambapo utakuwa umesimama na unaipeleka juu kabisa. Mtu yoyote mrefu inaweza ikamfaa na akaimba vizuri comfortable. Na uzuri iko flexible kiasi kwamba unaweza ukaifanya iende hata side, mic ukawekea hapo. Tutajaribu kuwekea hapa setting afu tuone mic ambavyo tunaweza tukaimount. Okay. Nadhani nikiwa namalizia hapa nitaweka. Lakini pia inakuja na accessory kwamba unaweza ukaweka hata kama una aina nyingine za microphone unaweza ukaweka pia. Let's say unataka uitumie hata katika mazingira ya kanisani unaweza ukatumia, au kama unafanya podcast unaweza ukaitumia pia. Na kifaa cha mwisho kabisa ni pop filter, na unapata kifaa kwa ajili ya kupunguza pop sound. Okay, tutaifungua. Yeah, pop sound ni muhimu sana katika studio kwa sababu inaondoa zile pop sound na pia ina protect microphone. Microphone kidogo iko delicate, na kwa sababu ni condenser microphone ndani ina membrane unahitaji kuiprotect. Kwa hiyo sasa pop sound ni muhimu sana. Nadhani katika maelekezo zaidi tutakuja tukuelezee kila kifaa studio kitafanya shughuli gani na unaweza ukanufaika vipi na kila kifaa. Watu wanauliza swali, je, nikiwa na vifaa hivi inatosha? Jibu linaweza kaa ndio au likawa hapana kulingana na nature studio. Taeleza kwa namna hii. Kwa vifaa hivi unaweza ukaanza kabisa production ya music kwa sababu una microphone, una sound card, una headphone na pamoja una stand. Unaweza kuanza production. Then studio inavyo progress unaweza kuongeza vifaa vingine sasa kama monitor speakers, MIDI keyboard, kama unataka vinanda, unataka mixer, unataka ongeza another microphone. Yani studio unaweza kaendeleza unavyotaka wewe. Studio huwa haishiwi vitu. Unaweza kaendeleza vitu kulingana na uhitaji wa studio yako. Lakini hizi sisi tunasema ni basic ya studio yote, na ndio maana tumekuletea ofa hii. Ukitaka sasa kucustomize kama unataka vifaa vingine pia unaweza kuwasiliana na sisi tukakupatia bila shida yoyote. Vifaa vyote vipo hapa AK23 muda wote, wasiliana nasi. Lakini ofa hii ndo big deal kwa sasa, why kabla vifaa hivi havijaisha.